Mnaona Ahmed amevalishwa kirauni sasa hapo. Hiyo ni coat of arms. Ako na swaga ken. Sasa yeye ni serikali kamili.
Haya, asanteni, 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 asante, asante, asante. Bwana director uko wapi? Bwana director.
Magacayga maxaa lii dhahaa Maxamed Jaale Buule, Senior Chief 1 Qorahidi location, Hulugho Sub County. Mimi pia ni chairman ya chiefs ya Hulugho Sub County. Niko na furaha kubwa leo kuhudhuria hafla ya kupandisha cheo mwenzetu wa Waberi West ambaye anasaidiana na Chief Yusuf. Afande nitachanganya kidogo Somali. Maxaan ugu soo kordhay wiil walaalkeena oo Chief Yusuf oo horaan keligiis ahaa hadda kusoo kordhay. Wiilka asaga maxaan leeyahay oo walaalkeena, niman odayaal leh oo senior ku administration muddo hore kusoo jireen oo shaqo badan ka soo qabteen ayaa garabkaada kala Chief Yusuf, Chief Salad, Chief Deqow ambaye wako na experience kwa hii kazi. Marka insha Allahu adigana waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeyso, ayagana hoggaan fiican ku siinayn, sidaas oo la shaqeyso oo wiil yar oo firfircoon oo tolkiisa wax u qabto inaad noqoto. Midda labayso, chief haddaa tahay, chief hana mipaka, xuduud ma qabno. Chief Yusuf anaweza toka leo hapa aende akafanye kazi Bula Madina, anigana hataa oo ka imaado Qoraan Hiddi Hulugho Sub County, intaan imaado beri shaqeynta waa ka qaban karaa. Ummaddan in loo wada shaqeeyo meesha waa ku jirtaa oo maaragtay wixii shaqada noola siiyey oo maaragtay dhaarashada u marnay ummaddiina wax loo qabto wey. Anigoo kusii dheeranaynin oo chiifashi maaragtay hoos kasi meesha ka hadleen, waa idin salaamaya dadweynaha reer Waberi West iyo Iftin East. Wiilka asaga yar inaad gacanta qabataan, odayaasha guddiga Chief Yusuf shaqeynta asaga la shaqeysaan, sida nidaamka iyo wixii maaragtay horwadda u noqotiin anigana idinku buurinaya.
Ama sisi tuko unakuja kusema chief, tuelewane kidogo hapa na chief yangu, hebu angalia hii maneno na tunasuluhisha. Kwa hivyo jambo ya chief na assistant chief kutoelewana hatutaki kukusikia. Ingine wazee wa na wakazi wa Waberi West kwa jumla, umepata kijana ambaye atasaidia Chief Yusuf. Alikuwa peke yake kwa muda, na assistant chief yake Watawakal pia hayuko, ni mgonjwa. Hata asubuhi leo hii tumeongea na ndugu yake, hali yake si mzuri, hali yake si mzuri. Muombee Mungu ampatie afya. Alikuwa Chief Yusuf hakuwa na chief kwa muda, kwa hivyo amepata usaidizi. Vile mlikuwa mnapatia usaidizi Chief Yusuf, mpatie hiyo kijana sahi ameandikwa kazi, na wakiwa wawili nafikiri kazi yao itakuwa rahisi, na mkishirikiana na nyinyi pia kazi ya Waberi West itakuwa rahisi. Nimechukua muda na nitasema asante sana.
Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan rabnaa sidii Chief Yusuf iyo Chief Salaad oo kale inaad noqoto. Midda kale, assistant chief Kenya Tawakal wuu xanuunsan yahay, faatixadu mara Ilaahay caafiyo. Waaban wayna annaga, laakiin hadda waxaan maqlaya wuu xanuunsan yahay, ninkaas inuu Ilaahay caafiyo, faatixadu mara. Assistant chief waan kusoo dhawaynaynaa, as a youth waan kuu baahneen, waan ku garab qabanaynaa. Adna waxaan rabnaa sidii Chief Yusuf iyo Chief Salaad oo kale inaad noqoto. Xuduud ma qabaan, locationna ma qabaan labadaa nin. Sidaas oo kale inaad u shaqayso oo qabataan rabaa. Bana DC, sisi tunataka full chief ya Bula Mazuri. Serikali wamegazeti 2017 na bado hajatoka.
Kwanza nataka kukuhakikishia bwana Deputy County Commissioner ya kuwa sisi watu ya Garissa, unajua kuna watu wengi Ambayo wananyamaza na kuna moja na mbili ambayo wanapiga kelele. Sisi ni watu ya President Uhuru Kenyatta. Sisi hatujui mtu mwingine katika hii nchi. Hii nchi sisi tunajua President Uhuru Kenyatta. Hata hii nyumba yangu kiongozi lazima awe moja, hawezi kuwa na kiongozi mbili. Mimi nataka wewe namwambia County Commissioner na RC ya kuwa wazee ya Garissa wamesema sisi tuna support President Uhuru Kenyatta na tuna support program zake, hakuna kugawanya nusu nusu. Sisi tuna bahati, hii nchi kulikuwa karibu kuteketea. President Uhuru ameona ni kheri azungumze na Raila ambaye alikuwa opposition leader. Kuna Waafrika wachache ambaye wana hikma kama hiyo.
Kwanza siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu ya kupata fursa hii kuja kutawaza huyu kijana ambaye anaitwa Ahmed Mohamed Amei kama assistant chief wa Waberi West. Ni siku ambaye ni ya maana sana kwa sababu baba yake namjua vizuri sana, Mzee Dubat. Tumefanya na kazi na yeye kuanzia kitambo. Mimi nilianza kazi Northeastern, nilianza Ijara. Na kwa maneno ya peace tulikuwa tunaonana na Mzee Dubat. Kwanza siku hizo alikuwa anakaa Ijara Masalani. Kwa hivyo tulijuana zamani sana na nina furaha sana nikiona kwamba kijana yake sasa pia ameingia kwa civil service kama assistant chief na ataendelea na hii kazi. Ya pili, ningependa kuwapatia pole kwa sababu ulikuwa umeniambia mmepata msiba, kwamba kuna mtu umempoteza na kutoka hapo utaelekea kaburi. Poleni sana kwa hayo. Hiyo ni amri ya Mungu na tumuombee alale pahali pema peponi. Ingine ningependa, tulikuwa tukuje hapa na county commissioner, lakini akakuwa na security meeting ya county, na kulikuwa leo hatujakuwa na stima tangia asubuhi. Otherwise tungekuja hii function very early in the morning tumalize na endelee na hiyo mkutano, lakini stima kulikuwa na shida na transformer, hata tumeacha watu wa Kenya Power wakitengeneza hapo, na kulikuwa na vitu urgent ambazo zilikuwa zitumwe kwenye province huko kwa regional commissioner. Kwa hivyo ameniambia ni kuombe msamaha kwamba hangeweza kufika, isipokuwa alikuwa anataka kufika hapa kuja kuwa katika hii ceremony.
Lakini wewe natosha, wewe natosha, wewe natosha.
Sawa sawa, asante. Yes. So kazi ya serikali mjuavyo ni kuserve wananchi. Hiyo ndio kazi ya serikali. Na kuchagua kuemploy assistant chief, kuandika assistant chief ni kulete huduma ya serikali karibu na wananchi. Ndio kukuwe na mtu wa serikali katika kila sublocation, kukuwe na chief katika kila location, ili mipango ya serikali iweze kuendelea vilivyo. Policies za serikali ziweze kupelekwa hadi mashinani na wananchi waweze kuishi kwa amani wakiwa na security ya kutosha, chiefs wakimonitor development ile inaendelea katika hiyo area na kusikiliza wananchi na kujua shida zao na kuelezea serikali shida za wananchi.
Halal mara.
Hiyo ndio kazi ya chief na kuleta amani.